Tuendelee na taarifa zingine. Rais William Ruto ametetea makubaliano ya shilingi bilioni 95.6 kati ya kampuni ya usambazaji umeme KetraCo na kampuni ya Adani, akieleza kuwa mkataba huo utapunguza mradi wa umeme. Ruto aliyezungumza haya katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa kituo cha O-Power 22 kinachotarajiwa kuzalisha umeme kutumia mvuke. Ruto amesifia umuhimu wa makubaliano ya kibinafsi na serikali katika miradi tofauti, akisema kuwa inasaidia ujenzi wa taifa huku akiepusha serikali kuomba mikopo. Kampuni ya Adani inahusika katika mpango mpya wa bima ya afya SHA, huku ikijadili mkataba wa uwanja wa ndege wa JKIA.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated. And it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome.
This particular power plant is going to go a long way in terms of creating an opportunity for investors to come into our country. Your Excellency, investors invariably follow energy. And not just energy, but affordable and reliable energy.
Mtazamaji, muungano wa wafanyakazi wa umma umesitisha mpango